Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hope unaendelea kuenjoy sikukuu yako ya Eid al-Haji katika viwanja tofauti tofauti, ama wengine mpo majumbani, lakini wengine mpo mnasherekea sehemu tofauti tofauti. Bana, sikukuu hii sio kigezo cha sisi Dream Online TV kutokukufikishia wewe habari. Sisi tunahakikisha kwamba tunakata kiu yako ya habari, na popote pale ulipo unaendelea kuenjoy sikukuu yako kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Dream Online TV, ambapo nimekuwekea mezani taarifa kuhusiana na Simba katika mchezo unaokuja na vitu vingine kama hivyo, lakini tu hakikisha kwamba umesubscribe. Bwana, unaambiwa kwamba Meddie Kagere ambaye ni mshambuliaji wa Simba ametoa tahadhari kwa wachezaji wenzake, ambapo amesema kwamba hawatakiwi kuwachukulia kirahisi wapinzani wao watakaomenyana ama watakaorudiana jijini Dar es Salaam. Hapa anawazungumzia UD Songo. E bana, Simba itamenyana na UD Songo kwenye mchezo wa marudiano kati ya Agosti 23 mpaka 25 jijini Dar es Salaam baada ya kulazimishana sare ya bila kufungana kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa nchini Msumbiji. E bana, msimu uliopita kwenye michuano hii ya kimataifa, kama tunakumbuka vizuri, MK14 Meddie Kagere aliweza kutupia mabao 6 na alikuwa na tofauti ya bao moja kati ya aliyekuwa kinara wa mabao katika michuano hiyo katika msimu uliopita. Hivyo ana kazi ya kufanya pamoja na wachezaji wake kwenye mchezo wa marudiano ili kusonga mbele zaidi na wasiwachukulie poa. E bana, Dream Online TV tumemnukuu Meddie Kagere na amesema kwamba kuelekea mchezo wa marudio tunatakiwa kuwa makini na kuchukulia kwa uzito mkubwa pambano ambalo tutachezwa, kwani mashabiki pamoja na uongozi unahitaji matokeo. Hayo aliyasema MK14 Meddie Kagere. Huyu bana hana utani na huwa hajawahi kucheka kabisa na nyavu. Yaani yeye nyavu zikimuona huwa zinamwogopa, kwani huwa hafanyi makosa pale ambapo anapata nafasi. Na tunaamini kwamba kwenye marudiano wiki zinazokuja basi atafanya vizuri zaidi, na mashabiki wa Simba pamoja na Tanzania tutaweza kuenjoy na kufurahia michuano hiyo ama pambano hilo. Tuendelee kusapoti nchi yetu. Kila laheri Simba, kila laheri Tanzania. Nikwambie tuendelee kusherehekea sikukuu yako, lakini kuwa makini kwa unachokifanya, kwani unaweza kuingia katika hatari kwa ajili ya furaha ya sikukuu hii ya Idi al-Haji. Isherehekee kama kitabu kinavyohitaji. Mimi ni Rehema Kavishe, acha maoni yako hapo chini kwenye comment section ambayo yanahusiana na habari tuliokusogezea, na utakuwa umetisha zaidi na zaidi. Nikutakie tu mwendelezo mwema wa sikukuu ya Idi al-Haji.